Kwa hiyo ndio maana nikasema ndo wakandarasi wakuu, na ndio maana utakuta Pacome, Mudathiri, Aziz, wa Maxi sijui wana goli 34 kwa ujumla, umeelewa? Katika goli 48 ambazo Yanga wamefunga, wao wana goli 34. Ushafahamu mpaka hapo? Kwa wamefunga nusu na robo ya magoli wamefunga mpaka sasa, umeelewa? Kwa ndio maana nikakwambia hao ndo wakandarasi wakuu wa zile tano tano, kwa sababu wao ndo watakaofunga au kutoa pasi za msaada wa kufunga. Lakini ukisema uhitaji mihimili ya performance ya timu, ndio wanaingia humo ndani ya Aucho pamoja na Diarra mwenyewe wanaingia, umeelewa vizuri? Kwa that's the difference ni ndogo tu, lakini all bado inabaki kwenye timu ile ile. Kwa hiyo hata katika hii timu ambayo unaizungumzia pia wanaweza wakakufunga hizo goli ambazo unasemea. Hapa sasa watu ambacho tunataka kwenda kukiangalia ni Sure Boy performance yake itakuwaje, kwa sababu maana yake hapo kwenye dimba chini itakuwa ni Sure Boy na Mudathiri in absence ya Khalid Aucho, ndio Sure Boy ameingia hapo, lakini utatu wa nyuma ya mshambuliaji uko vile vile itakuwa ni Pacome, Azizi na Maxi wanaamka katika ubora gani? Ukienda kwenye striking pale, Azizi leo kapewa nodi ya kwanza mbele ya Musonda pamoja na Gede. Kwa hiyo bado inampa mwalimu nafasi ya kufanya substitution ambapo Musonda pamoja na Gede wana nafasi ya kuingia kama strikers, lakini Okra kwenye nafasi ya winga ana nafasi ya kuingia, na kitu ambacho watu wanapaswa saizi kukianza kukiangalia ni namna ambavyo Kibabage anaingia kwenye mgawanyo wa mechi na Lomalisa. Na kwenye upande wa FA sasa kule naona Manchester United wamesawazisha kupitia kwa Antony
Wamesawazisha ngoma ni 2-2.
2-2 mpaka sasa.
Dakika ya 80 au ndio zile dakika za jioni sasa zile, si ndio?
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza kwamba watu wanapaswa kwa saizi kwanza kuangalia namna ambavyo Kibabage anagawana mechi na Lomalisa. Na of course ni moja kati ya fullbacks ambao wako na assist, ana assist tatu nne nadhani, almost nne ambazo tayari kashaziweka kwenye takwimu zake. Kwa kwenye mchezo muhimu kama wa leo dhidi ya Azam FC, alafu unapewa nodi ya kuanza mbele ya Lomalisa, that means na wewe performance yako imeimprove kiasi cha mwalimu kufikiria tofauti, na nadhani kinachompa yeye kipaumbele kwenye mchezo huu ni utofauti wa uchezaji baina yao wawili. Ukiangalia mara nyingi Lomalisa ni mtu ambaye anakumbatia zaidi mstari, anategemea zaidi crosses, na of course huo ndio ubora wake ulipo, na kwenye upande huo wa cross ni lazima apewe sifa zake stahiki. Nadhani ni mmoja ni katika ukisema utaje best crossers wawili kwenye ligi yetu, Lomalisa na Apia pale katika best crossers wawili, lakini the difference ni kwamba Kibabage sio mpigaji sana wa cross, rather kuingia ndani, ana kuingia ndani na kupiga pasi, kucheza katikati ya nafasi between the line, ambayo sasa ndo kunakuwa na zile nusu nafasi tunasema kati ya beki wa pembeni dhidi na beki wa kati. Kwa hiyo hizo ndo maeneo ambazo Kibabage anapita. Mara nyingi utamkuta ana touches nyingi kwenye box kuliko Lomalisa, na sio kwa bahati mbaya kwamba anakuwa anafika kwenye maeneo yale ya box, ndio aina ya mchezo wake. Kwa hiyo huenda ikawa ndio kitu ambacho Gamondi anakihitaji kwenye mchezo wa leo. Anahitaji fullback ambaye anaweza akawa ana underlap na sio ku overlap. Overlap ni kupita nje ya winga wako na kusubiri upige cross. Underlap.